Naam, Eric, sasa hii tunaweza sema umeingia fully into activism.
Yes. Unaweza ita activism, unaweza ita joker, unaweza ita clout chaser, unaweza ita comedian, lakini kazi itatendeka na unga itashuka na Wakenya watasikika.
Na sasa vile umeingia into activism, most activists na awali hapo ulikuwa influencer brand, ulikuwa una work na lot of brands.
Comedian.
Sasa hii unaona utapush away brands.
Sasa kuna kitu imefanyika imenishtua. Nilipoanza kufanya hii activism, manager wangu aliogopa. Huyo ni uchafu, tuta lose clients. Hebu enda kwa page yangu saizi.
Wameongezeka.
Sasa
Umeona? Sijaelewa. Mimi mwenyewe nitakwambia kweli kama msanii ama influencer. Leo juzi nimepigiwa na rafiki yangu anafanya kule SportPesa, juu mimi ni ambassador wao. Wakasema walikuwa kwa meeting, wana feel ni kama nimekaa kama nakaa kama Kongowea, kama Gikomba. Wakaenda kwa page yangu wana too much adverts. Manager wangu aliniambia ukiingia activism utachafua. Mimi sasa enda kwa page yangu sasa hivi tukuongea. Hata sasa hivi nimetoka kupost. Kuna watu wanaitwa Victoria Visa, kuna Pakamia, kuna SportPesa, kuna PC, kuna Faras, kuna wale hata nimetoka kushoot leo asubuhi niko kwa ndege.
AC.
Wameongezeka. Kumbe kupigania watu inakuosha, lakini siasa inakuchafua. Shele, kuna tofauti. Mimi nikija hapa niseme hawa watu wameshikwa kwa jela na petty offenders, ni mama alikuwa anauza mayai pale ili afundishe wale watoto watano. Wewe City Council mmemshika amekosa 3,000, mnamfunga miezi 6. ERIC OMONDI anakuja kumuondoa. Kumbe ni kitu nzuri. Sasa mabrand wananikimbilia mimi simu juu kumbe sifanyi siasa, nasaidia watoto. Juzi nimekuwa Lang'ata, sasa hii naenda nini? Sikuwa najua hivyo, nilikuwa nadhani nitanichafua. Kumbe saizi nimeng'ara, wananipigia wanasema Eric, want to be associating with you. Hata hatuwaki advertise, ukienda Shimo la Tewa nataka kukupatia unga na Pampers na hizi vitu za madem zinaitwaje?
Pads.
Always.
Pads. Alafu pia utu advertise. So kumbe ni hivi. Lakini wakati nafanya wife material walikuwa wananiogopa sana. Walikuwa wanasema ni uchafu. Wakati nilikuwa nafanya vitu zinakaa siasa siasa wanasema saizi wako wengi. Hata mimi nimeshtuka.
Sasa can we say that getting into activism has helped you stay relevant na imekufanya pia ukapata more money?
Na pia kuna
Imeniosha na mwosho mmoja, hata mimi nimeshtuka. Mwosho mmoja sha. ERIC OMONDI walikuwa wanasema, oh, ERIC OMONDI cross dresser, clout chaser, shoga ule anavaa kama mwanamke. Oh, wife material anadhalalisha wasichana wetu. So nilikuwa unapata kwa watu wa 10, wa 10 ni fans wangu, watatu wananipenda, 7 wananichukia. Na hii kitu nafanya si kipindi, si clout, si showbiz. Hii ni kitu natoka tumboni ya. Ni Mungu yani, ni iko ndani ya damu, ni calling.
Iko ndani ya damu.
Na juzi wakati kulikuwa na hii topic inaitwa the big conversation pale runinga ya Citizen, tulikuona ulikuwa pale mwanzo mwanzo ukachangia, ulipochangia tu ukatoka. Sijui mbona ilikuwa hivyo na haukukaa mpaka mwisho.
Nilikuwa naenda UK. Sasa that's why nilifurahi venye ni kama Mungu tu MOSES KURIA aliponirushia nikasema ai, na amerusha at the right time. Nilifurahia sana. Nilikuwa nakimbia airport.
Na ni kweli MOSES KURIA alikupeleka US ukatumia pesa yake?
Ni ukweli. Mimi na Chipukizi alitusponsor kwenda shows. Tulikuwa na Alikiba, hakusponsor Alikiba. Tulienda Texas, New York na Dallas. Alitusponsor. Ila akakuja tena akatuaibisha. So that's why tunamwambia MOSES KURIA asiwa tax. Juu akiwa tax mtashinda bila hela. Alafu atakuja aseme kijana wewe na wewe nawapeleka America. Alafu after 1 year huyu na huyu na huyu nilisaidia. So wasiwa tax ndio nyinyi mjipeleke. That's why nilijipeleka nikamwonyesha si kwa ubaya. Mimi nashukuru lakini Mungu amenibariki pia.
ya, na kuna.